Bana, mambo vipi mtazamaji na mwana michezo mwenzangu? Hii ni Bongo5 TV na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Nimeanguka mpaka Masaki jijini Dar es Salaam kuweza kuzungumza na mpiga picha bora kabisa ndani ya klabu ya Simba Sports Club, Rabi Ume ambaye amekuwa ndani ya Simba kwa misimu mingi. Bwana, nyuma ya kamera ni Kashmir El Chapo ambaye anakusababishia kuiona interview hii katika HD. Rabi, mambo vipi mtaalamu?
Niko vizuri, wewe?
Kama kawa.
Mungu anasaidia kazi.
Mungu ni mwema bwana.
Jambo la kushukuru.
Mambo anasemaje?
Tunapambana, tunapambana.
Bwana, mimi nimefurahi zaidi, nimekuja na Simba, mmetupokea vizuri hapa. Nimefurahi sana kuweza kufika ofisini. Nadhani ni mara yangu ya kwanza kufanya interview ndani ya Simba ukiacha press.
Ah, shukrani sana. Karibu, jisikie nyumbani.
Ndio.
Yeah.
Mimi nataka nifahamu mpaka sasa hivi wewe huu ni msimu wako wa ngapi? Maanake ni muda mrefu sana tunaweza kukuona upo na Simba, unapiga picha na umefanya kazi kubwa sana. Ni msimu wako wa ngapi labda kwa faida ya watazamaji pale wanakuona?
Ah, huu msimu wa sita.
Msimu wa sita.
Yeah.
Labda kwa mchezaji nani sasa hivi anaweza kukufunika, labda ni Shabalala au nani ambaye anaweza kawa amekupita wewe?
Muda kukaa ndani ya Simba. Ah, Shaba, Kapombe, Boko, Manula. Chama tuliingia pamoja. Sidhani kama kuna mwingine tena ambaye anipita. Sidhani kama kuna mwingine. Nafikiri ni hao wanne na Chama ambaye tuliingia pamoja.
Ndio.
Yeah.
Mara ya kwanza ulikuwa unafanya kazi na Mohamed Dewji Mo chini ya foundation yake naweza kusema au kampuni yake, lakini baadaye wakaweza kukuamini na kukupa nafasi. Tunatamani tufahamu nafasi hii ulipataje? Ulituma maombi ama ilikuwaje baada ya kuona ufanisi wako kule, na kwa sababu ulikuja kuendesha digital platform zote, ilikuwaje rahisi hivyo kukuamini?
Mimi awali nilikuwa nafanya kazi kwa Mo as a communication officer. Kwa wakati Mo anaanza kuingia Simba, Mo ni mwanachama wa Arsenal. Kwa hiyo yeye anaangalia zile clubs zinakuwa zinafanya vipi kuendesha mitandao ya kijamii. Kipindi kile hata picha zilikuwa zinapigwa Simba zilikuwa alikuwa havutiwi nazo.
Loko sana.
Yes, kwa wakati timu anaipeleka pre-season Uturuki akaniambia nenda nao utakuwa unapiga picha. Kulikuwa na kampuni na mkataba na Simba ambao ndio alikuwa anasimamia social media za Simba. Kwa akasema wewe utakuwa unapiga picha alafu unawatumia hii kampuni alafu wao watakuwa wanaposti. Kwa hiyo nilikuwa nafanya hivyo. Lakini nilivyorudi kutoka pre-season nikarudi ofisini kuendelea na majukumu ya kazi. Baadaye ikawa kuna ili kampuni na Simba ule mkataba ukawa unasitishwa. Kwa akaniambia kwa sababu tulishaenda nao Uturuki at least tumeshapata ile idea ya mambo ya sports, japo kazi yangu nilikuwa nafanya hata kule inahusu mambo ya habari. Kwa hiyo hata kitu nilichosoma ni mambo ya habari. Kwa hiyo ni sehemu ya haikuwa na ugumu, ni kile ni ile ni mambo yale ambayo nilikuwa nimesomea.
Haikuwa na ugumu tuseme.
Utofauti ni kwamba tu tayari kuwa na experience zaidi. Kwa hiyo baadaye akaniambia basi sawa, anza kuwasaidia hiki kipindi alafu tutaangalia huko mbeleni. Nikaanza kufanya, lakini mimi mwenyewe kwanza ni shabiki wa Simba. Kwa ile na mwenyewe nikawa na wish kufanya kazi na Simba muda mrefu. Baadaye Simba wakawa wanatangaza nafasi za kazi. Akaniambia kama unataka kufanya kazi Simba, sawa, hakuna shida. Lakini si unaona wao wametangaza ajira, kwa hiyo inabidi ufuate hiyo process ya kuomba. Kama wataka kufanyia usaili wakupa nafasi sawa. Nakumbuka tulikuwa tumeenda na team Afrika Kusini camp pre-season tena, kwa sababu ule msimu ulikuwa umeisha. Tulikuwa tumeenda South Africa. Kwa hiyo nilivyorudi nikaja nikafanyia interview. Kwa sasa mimi advantage kwangu tayari na uzoefu na kazi nimeshaifanya kwa muda fulani, kwa hiyo kuna vitu ambavyo navijua ni tofauti na mtu ambaye atakuja ni mgeni kwanza
Kukopa na timu.
yes, kuzoea kujua namna kutengeneza content za timu, picha, caption, vitu kama hivyo hapo. Kwangu ilikuwa ni rahisi, kwa hiyo nikawa nimechaguliwa. Ndo hapo sasa nikatoka kutoka kwenye kampuni yake kwa mioko. Lakini mwanzoni nilikuwa nafanya kazi za Simba lakini nilikuwa silipwi na Simba. Nilikuwa nalipwa kama mfanyakazi kule kampuni yake. Kwa hiyo nilikuwa nafanya tu kazi za Simba kwa sababu yeye kasema wasaidie kufanya hizi kazi. Lakini kabisa kuingia sasa kwa mwajiriwa kabisa wa Simba ni hapo elfu mbili na nilikuwa official kabisa 2019 Novemba nadhani ndo nilianza Simba moja. Yaani ndo hapo sasa nika move kwa Official ni mfanyakazi wa Simba.
Ndio. Wakati unaingia sasa official, ugumu gani ambao ulikuwa unakutana nao au changamoto gani ambazo ulikuwa unakutana nazo? Kwa sababu jambo lolote kwa mara ya kwanza, manake hatuzungumzii tu kwenye swala la kupiga picha, lakini hata kwenye ile tu mazingira ya kazi, watu kukupa ushirikiano labda.
Changamoto wa pale tayari ilikuwa ishakuwa kawaida kwa sababu nimeshakaa mwaka mzima. Ya, hata wakati kabisa mwanzo naingia tunaenda Uturuki ndo sasa ile unaanza kuna zile pressure unaanza kufeel za ndani za nje, unajua kwenye ajira mpya, lakini pia mashabiki ni wengi, japo kipindi kile bado watu wengi hawakujui, kwa ile ufeel ile pressure sana ya mashabiki. Lakini nilikuwa nimeshapata uzoefu kudeal na kazi na mambo mengi. Kwa hiyo kwangu haikuwa challenge yoyote, ilikuwa imeshakuwa kawaida.
Ndio. Tunaona nyinyi ndo kwanza baada ya kuja Simba sasa inaanza kudominate katika mitandao kwa maana Twitter, Instagram, YouTube inafanya vizuri, na tuseme kwa asilimia kubwa ni kazi yako ambayo umeifanya mpaka kuwa hapo. Uliamini kwamba unaweza kufanya au ilitokea tu kwamba kwa maana bwana mimi na uwezo wa kufanya hii club au ikafuatiliwa zaidi, au ilitokea tu Rabi?
No, hapana, nilikuwa najua nini ambacho nafanya. Kwa hiyo kwa kipindi kile nilikuwa najua kabisa kwamba hakuna klabu ambayo inafanya kama sisi. Kwa hiyo kwetu ilikuwa ni rahisi kuweza kupenetrate na kuwa klabu ambayo inaongoza kulinganisha na hizi timu nyingine ambazo zipo. Kwa hiyo ile experience, lakini pia lazima ukawa unajifunza. Unajua jambo kubwa, lazima ukawa unajifunza, lazima ukawa unaangalia klabu zingine duniani wanafanya nini. Kwa hiyo pale ndio sehemu ambapo utajifunza nini uimprove, ambacho kitakusaidia kwenye kazi yako, lakini pia kuisaidia taasisi ambayo unaifanya.
Klabu gani unaifuatilia zaidi na kufurahisha namna ambavyo inapiga picha zake?
Man City, Man U, Chelsea pia napenda kala yao jinsi ilivyo. Man City pia action na kala. Real Madrid, Barcelona, mpiga picha wa Barcelona na yeye mkali kwa vizuri. Yeah. Nafikiri hizo ni timu ambazo wanaziangalia sana. Lakini ziko timu nyingi, muda mwingine ukipata time unaingia unaangalia klabu zingine zinafanya vipi. Hizi timu kubwa za hizi timu zingine ndogo ndogo zinashiriki labda ligi kama EPL. Unapisha timu zingine hata ukiangalia quality yao ya picha hata wewe huko unajua unawazidi.
Ndio.
Yeah, yaani kwamba ule udogo ni udogo tu, unajua kabisa hadi katika utendaji tu wa kawaida hivi wa picha zao bado unaona uko kawaida.
Bwana mtazamaji wa Bongo5 TV, tupo bwana na mpiga picha official wa Simba Sports Club Rabi Ume ambaye tunazungumza naye mambo mengi sana. Rabi, mimi nitaka nifahamu jambo moja. Umepiga picha nyingi sana bora, picha nyingi sana ambazo zilitrendi. Kwako picha gani? Yani nikikupa labda picha mbili, moment gani ambazo unasema ah, hizi zilikuwa hatari sana, ambazo wewe ukizikumbuka unasema bwana, hizi mimi mwenyewe binafsi nikizitazama zinanifurahisha?
Nimepiga picha nyingi sana. Nimepiga picha nyingi sana. Kwa hiyo mimi binafsi nikiulizwaga swali picha yako bora ni ipi, huwa inakuwa ngumu sana. Muda mwingine nikiambiwaga labda kama siku nasema naambiwa tuma picha bora ambazo umewahi kupiga. Muda mwingine huwa inabidi naanza kuuliza watu wangu wa karibu labda picha yako ipi bora ambayo nimepiga, picha yako bora. Then ndo naenda nazichukua hizo.
Zipi zinapata kula nyingi? Maanake kama ukiuliza watu, bila shaka kuna zile ambazo zinatokea labda kwa moment, labda mtu mwingine inaweza ikawa picha kali kwa sababu ya moment fulani.
Wengine labda game ya goal la Luis mechi ya Al Ahly ile tumeshinda moja. Kwa sababu mimi napiga zile moments magoli yanavyofungwa. Kwa hiyo labda Kaizer Chiefs walivyokuja, kuna zile walikuwa wachezaji wetu walikuwa kina Chama, kina Mix, kina Morrison walikuwa wanawalaza sana wale wachezaji wao. Kwa huku wengine kwa picha kama zile, kuna picha kama goli la Sakho liloshinda tuzo ya goli bora la mwaka la CAF. Picha kama big ya Manula FC ile Ndanda kule ambao ndo sasa ndio ilileta jina la ya Manula.
Ya Manula ile
Alafu kuna picha kama kwa karibuni goli la Kibu anavyopiga shuti, anavyo slide goli, yes, goli la Inonga kwa sababu ile alifunga la kichwa alafu nipige ile picha mpira kwa kichwani na upiga.
kama Didier Drogba ile.
Zote nakuwa nazo kwanza amepiga kichwa mpaka anaingia golini. Kwa hiyo ni Ni mimi tu uamuzi wa picha ambazo naamua watu wazione, lakini ya, ni baadhi tu ya picha chache kati ya nyingi ambazo najua nimepiga ambazo ni moments ambazo zinaishi milele.
Ndio. Mimi nataka nifahamu wachezaji labda watatu ambao bwana ukiwapiga picha wanasumbua sana bwana, yaani hata hujafika labda ukakatulia ukaanza kufanya kazi yako tayari ana message bwana, naitaka hiyo. Nani na nani?
Kwa sasa hivi
Kwa sasa hivi.
Abdalla Hamisi moja, Hussein Kazi mbili. Huyu watatu atakuwa nani? Labda Ali Salim. Ali Salim anaweza akawa watatu. Nahisi Ali Salim.
Unafikiri kwa nini hao wanasumbua sana kwenye picha? Labda kwa sababu ya upya wao ndani ya Simba ama ni kitu gani? Au ni mtu tu anapenda tu chizi picha?
Nafikiri ni mtu tu anapenda picha. Ya, naamini hivi.
Ndio. Ilishawahi kutokea kuna moment nzuri, kuna moment mbaya ambazo zinakuwa zinatokea, labda kuna siku mnafungwa, kuna siku mnashinda ile kwa furaha. Ishawahi kutokea kwamba mmefungwa siku mpaka ukashindwa bwana kusema da, yani unaishiwa nguvu, yani hata kupiga picha umeshindwa, yani kutokana tu na ile huzuni, yani kwamba hukuamini kinachotokea.
Sasa kuacha kushinda kupiga picha sio rahisi kwa sababu kuna vitu viwili pale. Pale kwa kufanya kazi. Ya, kwa kuhusiana kuacha kupiga picha hiyo haipo. Picha utaendelea kupiga kwa sababu mwisho wa siku game bado inaendelea. Lakini labda hali tu itakuwa mbaya, game imeshaisha pale, lakini pia game kama mmeshafungwa na bado unaona mnashambuliwa, kwa tu utakuwa ile kwamba sasa hapa maisha yatakuwaje baada ya mechi. Ya, hivyo ndio vitu ambavyo vinakuwa vinakuja kichwani. Lakini game ambayo labda nafikiri kwa ngumu kwangu zaidi ni ile game ya Kaizer Chiefs tulivyoshinda 3 kule watufunga 4 baada ya game, kwa sababu nilienda kwenye kufanya kazi, mwili ulikuwa nilikuwa naumwa. Nilifanya kazi muda mrefu bila kupumzika, tukaenda na South Africa. Kwa hiyo tulivyorudi nilikuwa naumwa. Kwa hiyo nikaambiwa kwamba inabidi upumzike. Lakini sasa siku ya mechi ilibidi niende nikafanye kazi. Kwa hiyo nilikuwa naumwa lakini nikaenda kufanya kazi. Kwa hiyo ile hali ya kupoteza nilikuwa na fatigue.
Ulikuwa na fatiki manake.
Kwa hiyo nikaambiwa wewe inabidi upumzike kwa sababu walinipima wakaona kwa ni ugonjwa wote. Kwa wakaniambia, wakaniuliza ratiba yako ya kazi kwa siku za karibuni ilikuwaje, nikaelezea ilivyokuwa. Wakaniambia una fatigue inabidi upumzike. Kwa hiyo nilikuwa kwenye game ile nahisi naumwa, alafu na matokeo akawa vile. Kwa hiyo ilikuwa game ngumu sana kwangu mimi tangu nimeanza kufanya kazi na Simba.
Ndio. Rabi, Simba inaongoza sana kwenye mitandao ya kijamii kwa maana followers. Hata mtandao mpya ambao umeanzishwa wa Thread bado nyinyi mko top. Unafikiri ni kwa nini Simba wamekuwa wanaongoza sana kwa followers kwenye mitandao yote hii ya kijamii, especially mpaka YouTube bado namba yenu ipo juu zaidi kwa maana subscribers wapo wengi kuliko vilabu vyote? Unafikiri ni kwa nini? Kitu gani special kwa Simba?
Na content kama zina wavutia watu ni rahisi kuweza kupata, lakini pia Simba ndio inaongoza kwa mashabiki wengi Tanzania.
Eh?
Simba ndio inaongoza kwa mashabiki wengi Tanzania, kwa hiyo yeah, ni vitu ambavyo vinaeleweka, lakini pia kama hivyo kwa namba ya mashabiki, lakini pia content ambazo zinawavutia watu, kwa sababu wale followers tu sio tu mashabiki wa Simba.
Ndio.
Mimi na marafiki wengi, mimi mwenyewe na marafiki wengi ambao ni mashabiki pia wa club zingine, lakini wamefollow page za Simba. Kwa hiyo ni vile club hizo content watu
Wamewafollow ili wawasimange, maanake kuna wengine wanafollow ili wawasimange mkiposti kitu.
sasa mi kwenye mitandao hivyo ni vitu ambavyo haviepukiki, kwa sababu hata muda mwingine ukiangalia takwimu sio tu watu waliokufollow ndio ambao utaona. Kuna wengine hata ambao sio followers wako pale, lakini utaona ni watu wanaokufuatilia.
Ndio.
Ya, kwa hiyo hilo jambo wala huwezi kuepuka, hasa kwenye utani wa Simba na Yanga, kwa sababu ya watapata nini cha kuongea kama hawaendi kwenye page yenu kuangalia mmefanya nini. Lakini pia muda mwingine kama mtu hakutani nao hivi face to face kuwatania wapi pengine, si akienda pale anaandika na watania, na wakiingia wengine kusoma comment watasoma zitawakera.
Ndio.
Ya, kwa hiyo ni mambo ya kawaida kwenye mpira wetu.
Hapo hapo tukibakia kwenye swala la mambo ya followers, tunaona kwa takwimu ambazo zimetoka sasa hivi inaonyesha Young Africans ni klabu ambayo imefuatiliwa kwenye mtandao wa Instagram kwa mwezi uliopita, lakini mwezi huu tena wameshika nafasi ya pili. Lakini nyinyi kama sijakosea mkishika nafasi ya tatu hapo hapo, Mwezi uliopita na mwezi huu. Unafikiri kitu gani ambacho kimewafanya Young Africans kuwaongoza katika hii miezi miwili?
Sasa kwenye mitandao kuna vitu vingi. Kwanza ukiangalia hali ambayo upepo jinsi ulivyo, sisi tumeshinda game zote. Lakini tukiongea kiuhalisia mtaani, ukiangalia ile mashabiki gani unaona wana pressure zaidi? Mashabiki gani?
Nisaidie wewe.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni kwa mtu ambaye anajua digital ni vitu vya kawaida. Yaani kuna mambo mengine ukiona kinatokea sasa hivi unaelewa impact yake itakuja kuonekana baada ya muda gani. Au kama labda mwenzako anacheza game, wewe uchezi game, unaelewa nini ambacho kitatokea. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vitu vingine sio vitu ambavyo unaweza kuwa unaviongea mbele za watu, lakini kwa mkikaa hivi mnakaa mnazungumza nini sababu.
Kwa hiyo maanake hapo vitu viwili ambavyo kama sijakuelewa vizuri. Kwa maanake kuna kucheza mechi kwanza, ambayo kipindi hichi Simba haikucheza ile mechi za kimataifa, wenzenu walikuwa wanacheza.
Zile mechi zina mkiwa mnacheza mechi, ufuatiliaji wa timu zote nadhani. Mkiwa mnacheza mechi na mkiwa hamchezi mechi namba ni tofauti. Kwa sababu mkiwa mnacheza mechi watu wengi sana wanafuatilia kwamba labda maandalizi yenu kuelekea kwenye game, siku ya game, line up, picha wachezaji wamefika uwanjani.
Mmefika saa ngapi? Ndio.
Sio tu mashabiki wa timu yako tu, hata wa timu nyingine watakuwa wanaangalia. Kwa hiyo vitu vitakavyo vinaongeza interaction. Mmepata matokeo, mmeshinda au mmefungwa, kuna mmeshinda kuna comment za pongezi, mmefungwa kuna matusi ya mashabiki. Kwa vyote hizo zote ni zinaongeza kwenye namba, maana yake zimeongeza kitu.
Ndio.
Yeah, kwa lakini sasa kuna vitu vingine ambavyo mnakuwa mnavijua kwenye mpira wetu, kuna vitu ambavyo mnakuwa mnavijua kwamba hivi ni vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea nyuma ya pazia, ambavyo kwa namna moja au nyingine vina
Ndio. Bana mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu, tupo na Rabi Ume, mpiga picha wa Simba Sports Club ambaye amehudumu hapa takriban kwa misimu 6. Rabi, mimi nataka nifahamu wachezaji tunaona wakitoka kuna fair wanazungumza, labda wanaongea na sometimes wanaweza kukutana sehemu wakapiga na picha. Mimi nataka nifahamu kwa upande wako wewe na wapiga picha wenzako labda wa Young Africans, wa Azam, mnazungumza mkikutana, mnaongea, mna mawasiliano, kwa maana hata kuzungumza kikazi, lakini pia hata kutaniana.
kwenye timu nyingi na marafiki, lakini kwa wapiga picha, rafiki kwa wapiga picha, mpiga picha ambaye niko naye karibu labda wa timu nyingine, labda Kado
Kadolito wa Azam,
wa Azam, lakini wa wapinzani wetu sio watu ambao nina connection nao kwenye maisha ya kawaida kila siku, lakini mkikutana uwanjani tuko poa, tunakaa kabisa tunapiga story, lakini hamna mtu ambaye ana namba za mwenzake ili kuwasiliana.
Yanga.
Lakini kwenye kitengo chao sasa, hapo kuna watu wengine ni marafiki zangu wa muda mrefu. Priva rafiki yangu, wa Kamwe rafiki yangu, wa Abdul Aziz ni rafiki yangu. Kwa hiyo ni watu ambao nawasiliana nao mara kwa mara.
Ndio.
Inapohitajika kuwasiliana tunawasiliana kwa sababu tayari tuna urafiki hata kabla hawajaingia kule.
Ndio.
Yeah.
Kuna picha moja ambayo uliposti ukaandika TBT na ukaweka na ujumbe wake pale. Ilikuwa ni hoteli ambayo Afrika Kusini ambayo walifikia kina David Beckham kipindi cha kombe la dunia, ambacho watani wenu walienda wakaposti bwana, ilikuwa ni kama kitu kikubwa, lakini wewe ulionyesha kama ni kitu kidogo, afu sisi tulishaenda kitambo. Ilikuwaje ile?
No, wajua sisi Simba kuna mambo mengi ambayo ni makubwa ambayo sisi watu tunaona ni ya kawaida. Lakini si sasa unajua kwenye maisha muda mwingine hata wewe leo hii labda ulikuwa unatumia EST alafu ukapata Harrier, inawezekana uko na posti posti hapo na watambia watu, lakini kwa mtu ambaye hiyo Harrier kwake ni gari ya kawaida atakaa sema, ah, mbona huyu mtu anafanya kitu cha ajabu, yani akapata Harrier kweli akawa tupigia kelele na Harrier. Kwa hiyo ndicho kitu ambacho kilikuwa kinatokea. Sisi tulishakaa pale muda mrefu nyuma, kuna tumekaa wiki 3 kwa ajili ya pre-season. Kwa hiyo unaona wameenda watu wengine, lakini wanakaa wanaongea mambo mengi. Sasa then na vile kwa sababu watu wengi hawakumbuki, basi unawapostia unawakumbusha kwamba jamani,
Kitambo sana sisi.
Tulishakaa hapa jamani muda mrefu sana, na wala hamna mtu alikuwa anapiga kelele, hamna nini, ilikuwa jambo la kawaida kabisa. Kwa hiyo iko hivyo.
Ndio.
Yeah.
Rabi, tumalizie na hili hapa la mwisho, African Football League kwa mara ya kwanza uzinduzi wake unafanyika katika dimba la Benjamin William Mkapa. Kwanza wewe kama mfanyakazi wa Simba umeipokeaje hii, lakini kitu gani ambacho unaweza kusema kwa sababu ni shindano jipya linafanyika kwa mara ya kwanza, lakini ufunguzi unafanyika Tanzania?
Ni nafasi kubwa ambayo tumeipata, ni heshima ya kipekee ambayo ametupa, lakini pia pongezi kwa mashabiki wa Simba kwa namna walivyokuwa wanakuja uwanjani kusupport timu yao. Kwa ilikuwa rahisi hata kwa wale kuchagua Tanzania, kutokana na ile vibe ambayo wanaiona na mashabiki uwanjani. Kwa ni jambo kubwa sana, na mimi kwa kazi yangu najiandaa kisaikolojia kuhakikisha hiyo siku nafanya kitu kizuri, kwa sababu pia na mimi ni moment ambayo kuna viongozi wengine ambao sijawahi
Kutana nao.
kukutana nao, sijawahi kupata nafasi ya kuwaona sehemu kuwapiga picha. Kwa hiyo ni moment ambayo najua kabisa natakiwa niende nikafanye kitu ambacho hata wao wakija kuona hizo picha wanajua, kwa sababu ni rahisi. Mfano kutolee Infantino yuko uwanjani, baada ya game anaweza hata kawa amekaa, hebu ngoja niangalie page ya Simba, content gani walikuwa wanapost wakati wa event. Al Ahly walikuwa na
Na maanake ni obvious lazima ataangalia tu.
yeye kwa kawaida lazima atakaa ataangalia yani content gani wao wanapost. Kwa hiyo ni fursa kubwa kwangu, ni sehemu ambayo nafikiri ni fursa ya kuweza kuonyesha uwezo wangu kwa wale ambao hawajawahi kuona. Japo najua lazima wamesha kuingia kwenye page ya Simba kuangalia hawa Simba wanafanya nini, content zao zikoje, lakini naamini ni fursa nyingine ya kuonyesha ule uwezo ambao niko nao.
Ndio. Bana mwanamichezo na mtazamaji mwenzangu wa Bongo5 TV, tulikuwa tunazungumza na mpiga picha wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club Lunyasi Rabi Ume. Amezungumza mambo mengi sana, special moment ambazo anazikumbuka wakati wa kupiga picha, lakini pia amejipanga kuhusiana na AFCON Africa Super League ambayo inatarajiwa kufanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, akisema amejiandaa kisaikolojia kuhakikisha anaenda kufanya kazi bora, manake marais wa CAF pamoja na FIFA wanatarajiwa kuwepo katika uzinduzi huu ambao utafanyika pale Oktoba 20 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Bana, hii ni Bongo5 TV na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Nyuma ya kamera alikuwa ni Kashmir El Chapo.